الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه، فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ليتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na kutawekwa kitabu, yani faili ya kila mtu atawekewa faili yake, kitabu chake cha matendo yake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona waovu wanyonge na kuogopa kwa yaliyomo ndani ya hiko kitabu, na huku wakisema ole wetu, kinani kitabu hiki? Ole wetu, kinani kitabu hiki? Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan, hakikuacha dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kimehifadhi. Wawajadu, na hao waja watakuja yapata, ma amilu, walioyatenda, hadhira, yameletwa pale, yako wazi, yametajwa katika vitabu vyao na taswira zimeletwa pale. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala mola wako hamdhulumu mtu yoyote. Kwa yote yaliyowekwa pale ni kulingana na ukweli wa matendo yako wewe uliyoyatenda. Kwa aya hii tunapata maudhui inayosema tahadhari, usidharau dhambi. Tahadhari, usidharau dhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika maneno yake matukufu katika hili la kututahadharisha sisi na dhambi tusije tukadharau. Iyyakum, asema iyyakum, na watahadharisha nyinyi, wa muhaqiratu dhunub, na kudharau madhambi madogo madogo. Watu huja wakafanya dhambi fulani kwake yeye, au mtu dhambi fulani kwake yeye akaiona ni mbovu sana, haiwezi kukurubia, na dhambi nyingine akawa huona haiwezekani kuiacha. Na haya mambo yako na watu hujisifu kwa tabia kama hii. Mtu aweza kukwambia dhambi zote nitajie, naweza ziacha, Lakini ulevi usiniambie, siwezi. Mwingine akakwambia dhambi zote naweza ziacha, lakini hapa usinitajie, yani zina, usinitajie, siwezi iacha. Mwingine akwambia dhambi zote nitajie, lakini riba bana, faida ninayopata hiyo siwezi iacha. Iyakum, na watahadharisha nyinyi. Huyu anayesema ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hiyo mifano ambayo tumeipiga ni mijidhambi mikubwa, lakini angalia lugha ya Mtume ameitumia hata kwa viji dhambi vidogo vidogo, amekwambia na kutahadharisha na kudharau dhambi. Kwa nini Bwana Mtume asema maneno haya? Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano wake, fa innama, hakika si jengine, mithlu muhaqqirati dhunub, mfano wa dhambi ndogo ndogo zenye kudharauliwa, kamathali qaum, ni kama mfano wa watu, nazalu wad, waloteremkia katika jangwa, fajaa dha biudi wajaa dha biudi, akaja fulani na kikuni chake na mwingine akaja na kikuni chake. Hii ni riwaya moja. Katika riwaya nyingine inasema ni kama mfano wa kundi la watu waliojikusanya kutaka kutengeneza chakula au kupika chakula. Kila mmoja akaja na kikuni chake. Kile kikuni aona si chochote, pengine akiokota si kitu cha maana. Apiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii asema ya kuwa hatta jamau, mpaka wakaja wakakusanya zile kuni zao, yani kila mmoja akakusanya kikuni kimoja, kuni zikawa nyingi, kwa sababu wote waliokuja kila mmoja amekuja na kikuni. Faandhaju, wakavivisha bihi, kwa hivyo vikuni chakula chao, au khubzahum, mkate wao. Wa inna muhaqqirati dhunub, hakika huku kudharau dhambi, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mata yukhadh, wakati wowote linapochukuliwa jambo hili watu wakawa wanalifanya katika jamii, kila mmoja adharau dhambi, mata yukhadhu biha sahibuha, wakati atakapochukuliwa hatua yule ambaye anadharau hizo dhambi, tuhlikuhu, hizo dhambi ndogo ndogo alizozidharau zinakuja muangamiza. Pale umepigwa mfano kuangalia hauingii na hii, lakini waingia. Mfano wake ni kila mmoja akaokota kikuni, aona si chochote, amekiokota njiani akakitia pale. Kwa mkusanyiko ukawa moto mwingi, chakula kikafanyaje? Kikaiva. Na wewe kwa kila dhambi ukaanza kulidharau, mwisho wake yatakuwa mijidhambi. Usidharau dogo kutokana na dhambi. Waambiwa katika mfano tuliopigiwa na wasomi waliosoma, asema usidharau dogo katika madhambi, fa innal jibala min alhasa, hakika mlima wa jabali au mwamba umetokana na changarawe zilipokusanyika zikakusanyika zikakusanyika, kisha ukawa ni mlima. Kwa hivyo nawe mwanadamu usije ukadharau dhambi ukaona hili ni nini nawe, hili ni nini nawe, dogo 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 dogo, mwisho Kwenda kukuangamiza. Na ndiyo unaona watu wanaumia katika maisha yao, watu ni wagonjwa katika maisha yao, watu wana taabu katika maisha yao. Kisa ni na sababu ni muhaqarati dhunub, kudharau dhambi ndogo ndogo. Watu hawakimbilii kuzitupa kando, kuziondosha, kuziweka kando, na wao wabakie katika hali nzuri. Dhambi ndogo ndogo, angalia zinavyowaumiza watu. Tu mtu umekwenda nunua kitu dukani, umeregeshewa chenji ya ziada. Ukiangalia ulikuwa uregeshewe 20, lakini unaregeshewa 25. Sema nini nawe jisauli, yeye hutukua ngapi za watu? Yeye hutukua ngapi za watu? Hujaambiwa ikiwa yeye atukua ngapi za watu, nawe hutukue zake. Hujaambiwa hivyo. Sasa kule kuchukua, angalia maangamivu yake ya kwanza, wewe mwenyewe utapoteza zaidi ya ile, bila wasiwasi. Ni maangamivu, ni maumivu. Pili, itakuja katika mwili wako. Sisahau mpaka leo, siku moja niko hoteli nani, mabwana wawili yazungumza stori hiyo hiyo ya kutukua kitu kisichokuwa chako. Asema nimeingia katika tuktuk na mwenzangu, mwenzangu aliposhuka elfu ikawa imevuja ikaangukia pale chini. Sikumwambia, nikaitukua nikaitia mfukoni. Elfu ile niliyoitia mfukoni, mimi nikenda nyumbani asubuhi, bibi yangu aitisha pesa za matumizi, nikiangalia nilionao ni elfu nzima, sio ile hisabu ya kila siku ninayompa, pengine ilikuwa 500 au 300, nikampa ile elfu nzima, enda akachukue za kharija zake aniregeshe change. Bibi kabeba pesa yuenda dukani, ikamponyoka bila ya kujua. Akifika dukani ataka kutoa pesa hana, arudi njiani hamna. Akaenda akamwambia mumewe, ile pesa ulionipa imenianguka bila ya kujua. Atoa stori hoteli, asema sikumjibu kitu bibi yangu, nkakumbuka ni ile alfu ya jana niliyoichukua, ikabidi nitoe alfu ya pili nimpe bibi. Iyakum wa muhaqiratu dhunub, na watahadharisha nyinyi na kudharau dhambi. Hili ni moja katika mengi. Ni mangapi tunayoyadharau katika madhambi? Wangapi wanaojikojolea ovyo ovyo? Mtume alisema kwa watu wawili wanaoadhibiwa katika kaburi, alisema nini? Wama yuadhabani fi kabirin, hawaadhibiwi kwa jambo ambalo ni kubwa. Yani wewe mwenyewe, sio kwa Mtume si kubwa lile jambo, ni kubwa, lakini amelipigia mfano kwa watu katika kudharau dhambi, akasema wama yuadhabani fi kabiri, hawaadhibiwi kwa jambo ambalo wanaliona ni kubwa wao. Mmoja wao kana yamshi bin namima, alikuwa atembeza fitna mitaani. Kwake alikuwa si kubwa hilo, ambapo kwa Mwenyezi Mungu asema hata hakutumia lugha ya kabiri. Mwenyezi Mungu ametumia lugha ya tafdhil kuhusu dhambi hii, walfitnatu akbaru min alqatli. Akbaru, lugha ya akbaru ni ismu tafdhil, kufadhilisha neno, kulionyesha ni kubwa sana. Lakini huyu mwenye kuwa na tabia hii kwake si kubwa. Kuna watu kazi yao kufitini, na aliona si jambo kubwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Na ndipo Mtume akampigia mfano kusema fi kabiri, si katika Kubwa kwake yeye si kubwa. Yeye atahakikisha fulani anatoka kazini kwa fitina yake, atahakikisha fulani na fulani wameteta, atahakikisha fulani na fulani wameachana, atahakikisha mmetia mgogoro msikitini, atahakikisha mmetia mgogoro madrasa, atahakikisha mmetia mgogoro katika nyumba fulani, nimetia mgogoro katika mtaa. Kwake si kitu. Kisha aweza kupana barazani akawa anajisifu, wacheza na mimi wao, waangalie wale watafutana wapatana. Kwa nini asema maneno haya? Kwake si kubwa, hili analidharau. Na vile vile tumepiga mfano mwingine wa kukojoa. Hebu niambiani ukweli jamani, wacha kando wasokuwa Waislamu, tujiangalie sisi ambao ni Waislamu, ni wangapi wanaokojoa barabarani? Watoto wa Kiislamu na wengine katika masikitiko, utaona, poleni kwa kupiga mfano huu, kondakta yuko kazini, aweza shuka mkojo umembana, akazungukia ukuta, kisha ajapokea chenji za watu na pesa za watu zote kazipaka mikojo. Nilikuja shuhudia pale light jami, mara kondakta amesimama nyuma ya gari jamingi ile na watu sampuli, amesimama katikati ya barabara mpaka trafiki amwambia, mbona usimama hivyo? Amwambia haja imebana bwana, wakojoa bila kujali. Mtoto wa Kiislamu wa muhakirati adhunub. Asema nini Mtume? Wa ma yuadhabani fi kabiri. Wa kwanza alikuwa sambaza fitna, wa pili kana la yastatiru au la yastanzihu min albaul, alikuwa hajitengi na mikojo, hajihifadhi na mikojo. Wewe usimama ukakojoa, matone yakarudi katika mwili wako, na hiyo bomba yako ukaitambua hivi ikaingia katika mwili wako nzima, kisha wenda zako habari huna. Na ukitaka kuyaona haya yaangalie sana kwa watoto wetu na watu wetu wengine, watu wazima, wakati pengine kwataka kuswaliwa swala imefika, ukimuuliza mtu time bwana, kwa sina tahara, jawabu nalo mwenyewe, sina tahara. Ametoka kuja swalia jeneza, aweza simama nje, ukimwambia akwambia sina tahara. Jawabu nalo mwenyewe la kumfahamu huyu ni mtu gani. Wama yuadhabani fi kabiri, tusidharauni, kwa sababu hili lilimfanya Mtume mpaka akachukua ukarara akatumbukiza katika kaburi la hawa watu wawili, ili pengine wapate takhfifu dhunubi fil qabr. Na tuliambiwa tujilinde, ikiwa yaanza adhabu kaburini, mahali palipokuwa kila siku pamliza Uthman bin Affan, akiulizwa kwa nini, asema kaburi awwalu manzili min manazili al-akhirah, ni mahali pa kwanza katika manazili pa akhira. Kwa hivyo ukiyaona yale yanayokuja baadaye ni zaidi. Kwa hivyo tahadhari kubwa ya kudharau madhambi, hata madogo tusidharauni, kwa sababu yatakusanyika, kesho yatakwenda tuangamiza. Angalia hili la mkojo la mwangamiza mtu vipi, huku kuadhibiwa moja kabla hajaadhibiwa katika kaburi. Kwani hujui haya matone matone ya mkojo kila yakiruka kwako wewe na ukawa hujisafishi, mwisho wako ni ugonjwa wa wasiwasi. Ugonjwa wa wasiwasi ndio utamalizikia kwako. Hayo ni mambo ambayo yanakuja baadaye. Kwa hivyo Mtume hasemi neno likaanguka. Tutahadhari kusengenya, tutahadhari kuchukua visivo wetu, kutahadhari kwa miili yetu, tutahadhari kwa kila kitu ambacho ni kiovu, Hata kama ni kidogo, sisi tuweze kujitenga nayo, wala tusijimakini na tukasema hamna kitu, hamna neno. Yatakusanyika. Wewe ukitaka kusema hamna neno, fanya hivi ya kuwa faatbi'i sayyi'ata alhasana, fuatisha lile baya lililotokea japo kwa dogo, fuatisha zuri, hapo ndio utakuwa hakuna neno. Lakini ikiwa umeliacha hilo likaja na lingine likaja na lingine, mwisho wako wenda pabaya. Mwisho nasaha kwa kwetu sote katika huku kudharau madhambi, mara nyingine utakuta ni jambo kukwambia wewe wacha dhambi fulani, wacha kiburi, basi useme kwani umeiona dhambi yangu hii tu, huzioni nyingine? Wewe wafaa uniombee Mungu, mimi nimekusaidia wewe, nimekunasihi. Sema alhamdulillah, huyu kaiona dhambi yangu akaja kunasihi. Au wewe huioni yako? Umekuja niambia bwana, wacha usengenyaji. Nasema alhamdulillah, ameiona dhambi yangu ya usengenyaji, basi na mimi natafuta nasaha ya kumnasihi. Na wewe bado usipende kufitini, Mwenyezi Mungu haipendi fitina. Ndivyo ilivyosema Qur'ani, watawasau bilhaqi, watu wahusiane kwa haki. Nikiiona yako mbovu nije nikunasihi, na wewe usiniache kwa kuwa mimi nimekwambia basi, au katafuta njia kama Bani Israeli ili kesho sikwambie tena. Ninasihi na mimi kesho nikunasihi. Bani Israeli walilaniwa kwa sababu mtu akimkanya mwenzake walikuwa wanafanya mbinu hii, huyu aona ubaya wangu watani muhonge anyamazie ubaya wangu. Kwa inaweza kumchukua hoteli akampeleka akamlisha vizuri nini, kesho akionekana afanya baya hakatazwi tena. Mwenyezi Mungu atulinde na tabia kama hizi. Mwenyezi Mungu atupe fahamu, tukiiona dhambi tuweze kukumbuka, turudi nyuma. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Barakallahu li wa lakum alquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum li ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.